Ele salamu, muko salama? Nabakumbukaka wahebwa sola osapanyanya nabo bote botote batahomya ulomala dona mino levina dona mino levina.
It is Freaky Friday au wengine wanapenda kusema ni Ijumaa Karim, lakini pia wengine wanapenda kusema ni ile siku ya kumwambia HR usinisumbue. So tunaanza siku kama na hivi. Karibu sana ndani ya On Air ya Alobo Vibes TV, na tunakuletea yale mastori ambayo yamepop out kupitia wasanii wako unaowapenda sana ambao wanafanya vizuri kwenye gemu hili la industry yetu ya Afro Bembe. Lakini ukitoa Afro Bembe kuna East, sijui anajitaje East nini, lakini kuna Nyaru Flavor pia. So tunakuchanganyia ladha za hapa na pale, mchanganyiko, lakini pia na zile taarifa ambazo zipo kwenye jamii yetu. By the way, karibu sana. Kama ulikuwa bado hujatufollow kupitia peji zetu zote za Instagram, Twitter, Facebook, all over the world, unaweza ukatufollow. Lakini kama pia ulikuwa bado hujasubscribe, like, comment na kushare, basi jitahidi kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata zile voko za Kibantu na zile voko za wanyambuzi wanaokunyambulia kila kitu kwenye data clear na kukuletea vitu ambavyo ni very very clear. Clip ya kwanza ni upcoming ya nyimbo mpya ambayo inaachiwa kesho Saturday ama Jumamosi kwa lugha ya Kiswahili. Ni ya kwake Emoda Papa akiwa amemshirikisha Follow Bugatti Kapulu Matete. So kama ulinifuatilia jana, kuna jambo nilitamka ambalo Nyago alisema kuhusiana na mafarao. So I think ni track ambayo inakuja. By the way, nilipata picha baadhi ambazo zinamuonesha Follow Bugatti akiwa amevalia kama kifarao farao fulani hivi, lakini pia na Emoda Papa akiwa amevalia ki Alexander Alexander fulani hivi wa kule Rumie, Romania sehemu fulani hivi. So kesi kubwa ni kwamba Emoda bwana ameweza kutoa povu. Povu kubwa ambalo ameweza kwenda kulitoa ni moja, ameweza kuitukana ama kuidis vibaya EP ya mwanetu inayokuja Bin Justin. So na yeye kesho anadondosha track lake. So hii hapa ni upcoming ya wimbo wake, lakini nitakuachia screenshot aliyokuwa ameandika, jambo ambalo alipendezi. By the way, nikisema nilitafsiri itakuwa ni kwa maana mbovu, lakini nitalisoma na kumnukuu kama alivyoandika. Ameandika hivi: FCK, kwa maana halisi naamini wazee wa kunyambua, nafikiri hapo mtakuwa mshaelewa. AEF hapa ni Ebondo to the world. Kwa namna moja unaweza kusema ai, mshikaji kaamua kutoa povu la juu sana kuhusiana na ujio wa EP ya mwanetu Bin Justin. Hiyo ni story namba 1, na soon nakuletea story ambayo ni namba 2.